Vipi mdau, popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba uko salama kabisa na karibu tena katika chaneli yetu ya Selleh Media. Hapo kuna mwanadada kutokea hapa 254. Hapa mtu wangu namzungumzia mwanadada ambaye ni socialite kutokea hapa 254 mazee, anajulikana kama HUDAH MONROE mtu wangu, sio? So siku za hivi karibuni amekuwa tu akitetemesha bana, kuna comments mara hivi madrama na hapa na pale mtu wangu. Unakuwa unaikumbuka pia walikuwa wanataka kudate na jamaa Gen Z MP anayefahamika kama Peter Kalero Salasya. Na matukio tu ikakuwa venye kulienda, kisha wakakosana bana na kuanikana hadharani, au sio? So siku ya jana bana, HUDAH MONROE ameonekana akimposti na kumsifia jamaa anaye julikana kama Babu Owino ambaye pia ni mbunge Embakasi East na pia incoming governor 2027 Nairobi County. Nimesema tu hivyo kwa mujibu wa vijana mtaani venye wago wanasema, au sio? Mimi sijui kama ataingia, lakini all the best to Babu Owino mtu wangu, au sio? So HUDAH MONROE ameonekana akimsifia sana bana Babu Owino, ambapo pia aliweza kutake into her Insta story na kuandika hivi: "I was struggling, yani I didn't know where next rent would come from, but I don't know how or who introduced me to Babu Owino those days. I think dude could tell I was struggling for real. He asked me, 'Are you tired of living hand to mouth?' Was I even living? Eh? Was I even living? We took a drive on around Arboretum Drive and he showed me how to make some coins." He? Unasikia bana? Hapa hivi Huddah ana open up mazee venye waliweza kupatana na Babu Owino. Anasema yani walipatana time fulani ambapo pia HUDAH MONROE hakuwa anaweza afford rent. Alikuwa yani na mawazo kibao, yani akijiuliza atatoa wapi next rent mtu wangu. Lakini pia Babu Owino manzee wakapatana, akamtembeza hivi, akamdrive up hivi around Arboretum hivi, akimuuliza manzee, yani mbona una feel ku give up mazee, ama umechoka na hii maisha ya tu kutafuta ya chakula tu peke yake mazee. Na yeye anasema kulingana na mujibu wa HUDAH MONROE, anasema yani hata hiyo yake haikuwa maisha by then, hakuwa anaishi yani ni ile tu alikuwa tu yumo yumo tu, yani yupo yupo tu yani kabisa mtu wangu. Lakini pia jamaa akaendelea kumfungua macho akimwonyesha jinsi ya kusaka hela bana, au sio? So unaweza ona jamaa venye ako na mchango kwa life ya HUDAH MONROE. Anasema yani alimfunza tu jinsi ya ku make one or two coins mazee, wakitembea tembea around Arboretum, na akamfungua macho at least bana aone mbele na pia aweze kujua njia mbadala za kusaka mkwanja mtwango, sio? Hiyo ni time ambapo pia HUDAH MONROE alikuwa already giving up. Hapo bana, hii ni story ambapo pia hakuna mtu alikuwa anajua kama kuna time Huddah washipatana na Babu Owino. Akasema mazee, yani but deep down Babu Owino is a great man. He won't see you struggling. His city turning to a slum na anyamaze. He will get you all to the bas. Akamalizia pale, unaona. So ameweza kusema mazee, deep down mazee Babu Owino is a great man, na hawezi penda ama hawezi furahishwa sana kuona majamaa ama mayouth wakistruggle ama hii city turning into a slum mazee, na anyamaze. So atakuja kufagia wote. So hapa inaonekana mazee HUDAH MONROE anampigia debe Babu Owino for governorship 2027 mtwango, sio? Unajua sasa kambi ya Babu Owino iko na watu ambao pia ni mainfluencers tu tofauti tofauti. Kuna majamaa pale wanajiita Gwethe TV. Unaona HUDAH MONROE pia ameweza kujiingiza pale. Pia kuna Maverick Aoko ambaye pia ni blogger mtu wangu, na ambaye pia amekuwa akisumbua sana serikali ya Dr. William Samoei Ruto, na ambapo pia ameweza kuabductiwa na hajulikani alipo. Lakini pia Babu Owino aliweza kujitokeza na kusema Maverick Aoko ako alive na ako fresh kabisa, ako poa, yani inaonekana anajua whereabouts zake siku hizi, au sio? So hayo ndo maneno ambayo pia HUDAH MONROE aliweza kutamka juu ya Babu Owino, na sijui uko na mtazamo gani, lakini pia unakaribishwa pale chini kwenye comment section Urushe tu maoni yako mtu wangu, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel yetu, na kuomba take a second or two and consider subscribing, na kama ni subscriber, nashukuru sana mdau kwa support yako. I don't take that for granted maze, you are the reason we keep on doing this shit time and again. Mimi sina mengi, wacha nisepe mdogo mdogo, kisha tupatane tena kwenye next video. Bye bye.